Unajua kiukweli tunafanya kazi nzuri sana na mashabiki wanatusupport sana. Lakini pia kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kujua, wa Nigeria kwanza wako wengi sana, sio tu Nigeria, Ulaya, yani wako wengi sana. Kwa hiyo nafasi nyingi wanazipata pia kwenye masehemu yale mabranch ya ma Spotify manini. Kwa hiyo wana uwezo kuwaingiza wasanii wao kwa sababu wako wengi kwenye hayo maeneo, na sisi Watanzania ni wachache sana huko. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona bado tuna safari ndefu, lakini tunawagusa kama hivyo, tukiwagusa kama hivyo Diamond amewagusa, sio mbaya. Kidogo wanashtuka. Unajua ukiwa kama hakuna mtu wa kuwashtua inakuwa sio vizuri zaidi. Kwa kama hivyo tunawagusa kidogo wanashtuka, ni sawa. Lakini ukweli ni kwamba washikaji wametutangulia sehemu kubwa sana. Sasa hivi wanaingia kwenye matuzo makubwa, lakini pia tumepata bahati nzuri, mtu wa South Africa pia yule nani Tyla amefanya vizuri pia, umeelewa? Kwa hiyo hivyo pia nao wanapata challenge, wanaona kumbe washikaji wapo, umeelewa? Kwa hiyo wanajiongeza pia, lakini kikubwa zaidi tuendelee kufanya kazi nzuri, production nzuri, kwa sababu pia huko Ulaya watu wanahitaji production nzuri, sio tu kazi inakuja, wanahitaji production ambayo imesimama kuanzia video, audio na kila kitu, lakini kuwafikia it's easy kwa sababu pia hata wao watu watawachoka kama walivyoichoka R&B. Unajua sasa hivi Wamarekani wanasikia sana R&B kama wanavyosikiza Afrobeat, umeelewa?
Yeah, sure.
Lakini nitakwambia ukweli, kuna wakati wataona hata Afrobeat imechosha, sasa tusikilize hata nyimbo zingine.